Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa mama anayenyonyesha, inaweza kutokea tu ghafla mtoto wako anakataa ziwa unapotaka kumnyonyesha na unashindwa kujua sababu ni nini. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha mtoto akatae kunyonya hata kama alikuwa ananyonya vizuri tu muda mchache uliopita. Kwa kawaida mtoto anapokataa kunyonya ghafla ni anajaribu kukupa ishara kuwa kuna kitu hakijakaa sawa kwa upande wake. Mtoto kukataa nyonyo sio sababu ya kumwachisha mtoto kunyonya. Mara nyingi hali hiyo huisha baada ya muda mfupi. Sababu za mara kwa mara zinazoweza kumfanya mtoto akatae kunyonya wakati unamnyonyesha ni kama vile maumivu. Maumivu kwa mtoto yanaweza kutokana na kuanza kuota meno, ukungu au vidonda mdomoni vinamsababishia maumivu wakati wa kunyonya. Pia maumivu ya masikio au kama ameumia au amevimba kutokana na chanjo, anaweza kupata maumivu kiasi cha kumfanya akatae kunyonya. Magonjwa kama vile mafua nayo yanaweza kumsababishia mtoto usumbufu wakati wa kunyonya, hasa anaposhindwa kupumua vizuri. Mtoto kuchoka au kusumbuliwa sana. Inapotokea mtoto amecheleweshwa sana kunyonya au mama yupo mbali na mtoto kwa muda mrefu, inamsababishia mtoto kuchoka na kuwa na wakati mgumu wakati wa kunyonya. Pia kama utaonyesha kukasirika sana mtoto anapong'ata ziwa, inaweza kusababisha hali hiyo kwa mtoto. Harufu au ladha ya tofauti. Kubadilika kwa harufu ya mama inaweza kuwa kwa sababu ya kubadilisha sabuni, pafyumu au mafuta anayopaka, inaweza kusababisha mtoto kupoteza hamu ya kunyonya. Pia kubadilika kwa ladha ya maziwa ambayo inaweza kusababishwa na chakula au madawa ambayo mama ametumia. Pia kama mama yupo hedhini au kama amepata ujauzito mwingine. Hivyo vinaweza kumsababishia mtoto kukataa nyonyo. Pia kama maziwa yanatoka kidogo, inaweza kumsababishia mtoto akatae kunyonya. Je, ni nini cha kufanya inapokutokea hali hiyo kama unanyonyesha? Endelea kujaribu kumnyonyesha tena. Kama mtoto anaendelea kukataa kunyonya, acha na ujaribu tena baadaye, au subiri wakati mtoto amezama kwenye usingizi ujaribu kumnyonyesha tena. Jaribu kumgeuza mtoto. Kama mtoto anasumbua kunyonya, jaribu kumgeuza kumlazia upande mwingine, inaweza kumsaidia kupata nafuu ya kunyonya. Mwepushe mtoto na usumbufu. Jaribu kutafuta sehemu iliyotulia ambapo hakuna usumbufu, ukae na ujaribu tena kumnyonyesha. Mkumbatie mtoto. Kumkumbatia mtoto kama anakataa kunyonya inaweza kumsaidia kumtuliza na kurudisha hamu yake ya kunyonya. Kuwa mpole mtoto akikung'ata. Kama mtoto akikung'ata, haina haja ya kupaniki na kufanya vitu vya kumwogopesha mtoto. Unachotakiwa kufanya ni kutulia na taratibu ingiza kidole chako mdomoni kwa mtoto ili kumzuia asiendelee kunyonya. Kuwa makini na mabadiliko yako. Mama, unatakiwa kuwa makini na mabadiliko yako ambayo yanaweza kumchanganya mtoto. Kama una msongo wa mawazo, unatumia dawa zozote, umebadilisha mlo wako au unatumia perfume au sabuni yenye manukato, jitahidi kuwa makini na mabadiliko yako. Zingatia kuwa hali hiyo kwa mtoto huisha baada ya muda, lakini kama ikitokea imekaa zaidi ya siku kadhaa, mtoto anakojoa mara chache kwa siku kuliko kawaida, au una wasiwasi kuhusu hali ya mtoto kukataa kunyonya, ni muhimu kumuona daktari kwa uchunguzi zaidi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.